Kamishna wa ardhi msaidizi mkoa wa Rukwa ndugu Swagile Msananga akiwa katika zoezi la utoaji huduma za ardhi kwa wananchi mkoani humo amefika katika kata ya Momoka iliyopo ndani ya manispaa ya Sumbawanga kwa lengo la kusikiliza na kutatua kero mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuongeza kasi ya utoaji hati kwa wananchi ambao tayari wamekamilisha taratibu za malipo ya umilikishaji.
Lakini jingine pia tunapokea maombi ya msamaha wa riba ya kodi ya pango la ardhi, msamaha ambao umetolewa na serikali kwa kupitia waziri wetu, waziri wa ardhi, ambapo msamaha huu unaishia tarehe 30 Disemba. Kwa hiyo wananchi wanaleta maombi yao hapa ya msamaha riba na tunawapatia zile bili za kulipa ile deni la msingi. Lakini pia tunafanya shughuli za utatuzi wa migogoro ya ardhi. Mwamko wa wananchi ni mkubwa. Kwa mfano tu leo hii tayari kwa masaa ya machache ambayo tumeshafanya kazi takriban masaa mawili, lakini tushapokea zaidi ya wananchi 100 hapa ambao wamekuja kwa ajili ya shida mbalimbali za ardhi. Kwa kweli tangu tulivyoanza kazi ya ofisi ya ardhi ya mkoa na kwa kushirikiana na hizi halmashauri zetu ambazo ni 4 ziko hapa mkoani Rukwa, tumeshughulika na migogoro mingi. Mingi takriban migogoro tumeshughulika na migogoro takriban 200. Tunaweza kusema kwamba tuko sehemu nzuri sana na migogoro tumeipunguza kwa kiasi kikubwa sana.
Kwa hiyo sisi kilichobaki tunasubiri tu utekelezaji wao, kwa sababu tulio wengi tuna haja kubwa na hizo hati, kwa sababu kishakuwa umepata hati miliki ndo kila kitu.
Wanajaribu kuelimisha, kufahamisha, kuelekeza. Kwa mfano saizi unaweza kuambiwa mimi nina nyumba lakini namba ya kiwanja changu sifahamu. Wako tayari kutoka hapa wakufuate huko utakakokwenda kuwapeleka, wakaitafute wao namba yao hiyo, wanavyojua wao namna ya kusearch, wanakuonyesha ni hapa na tayari unarudi huku kwa ajili ya utaratibu kuendelea.
Na nimefurahia matatizo mengi ambayo walikuwa wanatusumbua sana, kila tunapokwenda kwa mikutano yanatatuliwa kwa muda unaotakiwa. Hasa hasa mgogoro wa ardhi. Usipokuwa na hati sehemu yako daima unakosa sauti ya kusaidiwa na serikali. Lakini ukiwa na hati yako miliki uliyokuwa nayo kalipia kabisa, unakuwa na sauti ya kuongea na mwananchi yoyote na serikali ikakusaidia kwa migogoro ambayo inakuja mbeleni.